Zao la chikichi ni zao ambalo linaweza kuleta ukombozi mkubwa kwa taifa katika kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini, na hasa ukizingatia kwamba kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini kutasaidia kupunguza changamoto ya nakisi ya urari wa malipo inayotokana na uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kunakuwa na programu endelevu ya kukuza zao la chikichi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ya nchi ambapo zao la chikichi linastawi?
Mheshimiwa mbunge amezungumzia zao la mchikichi. Ni kweli kwamba serikali yetu tulishaanza mkakati wa kulirudisha zao hili kwa wakulima, kwa wakulima kisasa na kwa kupata mbegu bora ili tuongeze uzalishaji kulinganisha na uzalishaji tuliokuwa nao awali ambao ulikuwa unatumia mbegu ambazo hazizalishi na kutoa mafuta mengi, lakini pia hata hamasa ilipungua sana ya kilimo cha chikichi. Tulipokuwa tunaanza kurudisha zao hili liwe kwenye mpango wetu wa kiserikali, unatokana na mahitaji makubwa ya mafuta hapa nchini, na kwamba sasa mkakati wa kupata mafuta ya kula hapa nchini unatokana na mkakati wa ndani kwa mazao hayo chikichi na mazao mengine kama vile alizeti na mazao yote yanayotoa mafuta. Mkakati wa serikali katika kulipanua zao hili, kwanza tumeimarisha kuwa na kituo cha utafiti, na kule Kigoma tumejenga kituo cha utafiti, na ndicho ambacho kimeleta mafanikio makubwa kwa kupata mbegu yetu wenyewe wa Tanzania kutoka kwenye vituo vyetu, na ndio hiyo ambayo tumeipanda na sasa inaendelea vizuri, na ukaguzi wa mara kwa mara tumefanya hivyo na tumethibitisha kwamba mbegu yetu inafanya vizuri. Lakini pia utafiti huu unakwenda sambamba na kutafiti udongo unaoweza kumea mchikichi na kupata matunda, si tu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika, lakini na maeneo mengine yote nchini, ili tulipande zao hili liwe pana na watu wanaoshughulika na kilimo waweze kuingia kwenye sekta hiyo wakiwa na uhakika kwamba napanda mchikichi kwenye ardhi ambayo inaweza kuzalisha zaidi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tunataka tumeanza kampeni ya zao hili, na kampeni sasa imeanza kuleta matunda. Tunaona pia mkoa wa Tabora wanalima, tumeona mikoa ya Pwani, mkoa wa Pwani wenyewe, lakini Dar es Salaam tukienda Lindi, Mtwara, tunaona maeneo yote yanayopanda zao la minazi pia tunaambiwa linaweza kustawisha mchikichi. Huu ni mpango wa kupanua zao hili ili tupate mazao mengi zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi ya elimu na afya nchini kwa kujenga majengo mbalimbali. Lakini pamoja na serikali kutekeleza miradi hiyo, pia wananchi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanasaidiana na serikali katika kuhakikisha wanajenga na wao majengo hayo kwenye maeneo yao. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanabainisha majengo yote ambayo ni maboma nchini ili yaweze kumaliziwa na wananchi waweze kuona thamani ya nguvu yao, lakini pia thamani ya fedha ya serikali inayokwenda kwenye maeneo yao ili wananchi waweze kutumia? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Swala la ujenzi wa miradi iwe ya elimu, afya, ambayo inahusisha majengo na yasipokamilika sasa inakuwa ni maboma, ni mkakati ambao sisi serikali tumeuelekeza zaidi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Tuna upatikanaji wa vyanzo vya fedha wa aina mbili. Moja kutoka serikali kuu. Kutoka serikali kuu tunapeleka fedha kwenye halmashauri za kujenga majengo haya kwa thamani ya jengo lenyewe, na kwa hiyo basi kunatakiwa kuwa na usimamizi baada ya fedha hizi kuzipokea, kuhakikisha kwamba jengo lenyewe linajengwa kwa thamani ile ile ambayo wao walitoa makadirio na serikali kuu kupeleka fedha kwenye sekta ya elimu na afya, tunapojenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na majengo mengine. Kwenye afya pia zahanati, vituo vya afya na hospitali. Lakini pia kuna fedha ya aina ya pili inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zenyewe, ambako wao halmashauri hupanga mpango wa fedha wa bajeti, mpango wa maendeleo yao kupitia bajeti yao kwenda kujenga. Maboma mengi yanatokana na mipango ya fedha hizi za halmashauri. Kwa nini mpango wa serikali kukamilisha maboma? Nataka niagize sasa TAMISEMI Kwanza iendelee na utaratibu wa kubaini maboma yote ambayo wao waliyajenga na hayakukamilika, na wahakikishie wanaendelea kutenga bajeti za kukamilisha maboma hayo kwa sababu yametokana na bajeti zao. Uzoefu tuliopata wakati wa ukaguzi wa miradi hii, majengo yote yaliyopelekewa fedha za serikali kuu yamekwenda kama yalivyo, na pale ambako hayakukamilika hatua kali zimechukuliwa, na wao wametakiwa kukamilisha fedha kwa kuwa wameshindwa kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa fedha ambayo ilikuwa imepelekwa. Sasa kwa kuwa maboma mengi yanatokana na mipango yao na kushindwa kuiendeleza, bado wanaendelea kupanga, wanatakiwa kuweka bajeti ya kukamilisha majengo hayo. Kwa Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali sasa ni kuhakikisha maboma yanakamilika kwa agizo hili linalotoa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Kila halmashauri ifanye tathmini ya miradi yake, ione maeneo gani walianza miradi na wameshindwa kukamilisha na wamebaki maboma ambayo waheshimiwa wabunge sasa wanataka waone mpango wa serikali.